Mtazamaji, tuelekee viwanjani ambapo mashindano ya riadha ya kuchagua timu ya taifa ya mashindano ya bara Afrika yalitibuka hapo jana asubuhi baada ya wanariadha kugoma kukimbia wakidai mabadiliko katika sheria ya kuchagua wanariadha. Seneta wa kaunti ya Nandi, Samson Cherargei, ametumia muda huo kuishtumu wizara ya michezo nchini kutaka kupunguza idadi ya wanariadha watakaowakilisha taifa la Kenya kwenye mashindano yatakayoandaliwa Accra nchini Ghana.
Athletes have said that they cannot compete one athlete. The quota must be increased. That is what you are saying. So tumeelewana vizuri. So sisi tunataka mtusaidie kitu moja because again hatuwezi kwenda kutetea kama hatuna team. Tutatetea when we have a team of three per event. That's what we are saying. So Bwana Mutigo, mnanipata? What are you saying?
So tusidanganywe tafadhali. Sawa? Athlete, hakuna kudanganywa. Hakuna mtu mwenye anaenda leo, kama ni mtu mmoja hakuna. Kama ni watu wawili hakuna. Watu watatu najua ndio wanaendanga. Sawa? Hiyo tu.
Kataa kufanyiwa udikteta wakati wa team selection ambayo inaendelea kule uwanjani. Na mimi nataka niulize kamati husika katika bunge la kitaifa na bunge la seneti wawaite hawa wizara ya michezo, waite wale Athletics Kenya na Kenya National Sports Council. And that is why most of us have said Athletics Kenya lazima ifanye uchaguzi. Unaona hii tabia yao ambayo ni mbovu, wakidikteta na kihimla ya kuangaisha wanariadha. Wanariadha wengi wanaamka asubuhi wanakimbia kama night runners kujaribu kuletea sifa na kuletea medali taifa letu la Kenya, lakini watu wachache katika Riadha House wanaketi na kusema kila event ikuwe na mwanariadha mmoja na wanafadhili michezo katika taifa letu la Kenya. Mbona wasiongee na wale wafadhili ndio wananchi wetu wapate ama wanariadha na wanamichezo waende kushiriki? Ikiwa hawataki kufanya hivyo, then hakuna haja Kenya ishiriki katika huo wengi wao. Unajua, mimi ni seneta ambaye natoka kaunti ya Nandi ambao vijana wengi ni wanariadha. Kila asubuhi nikiamka saa 11 kwa maombi ya Morning Glory na yale mambo mengine, ukipita katika barabara unapata ya kwamba.